Okay, mida ya jioni jioni, muonekano wa jioni kidogo unaonekanaje? Jamani, najua mnateseka kuona vizuri video, lakini na promise soon nitanunua GoPro. GoPro itakuwa inachukua kamera clear clear balaa. Ngoja kwanza channel kidogo izidi kugrow zaidi. Channel yangu ikikua kuwa zaidi hii, nitanunua GoPro. Nikishanunua GoPro, mtakuwa mnaniona vizuri, mtakuwa mnaona mji vizuri, mtakuwa mnaona kila kitu clear, hamna kutingishika tingishika hivi tena, kwamba yani everything will be clear, au sio jamani? Hii channel ndo kwanza na grow na ndo kwanza nawapa msaada wa visa kama kawaida. Naomba muje kwa wingi tutengeneze visa, wote muje mbele kupambana huko, au jaribisha ile bahati ya kutuma 10,000 kila siku au kila siku mbili, whatever mwenyewe unavyoweza, siku moja kwa wiki sio mbaya. Huenda ikawa bahati yako ukajikuta wewe ndio yule mmoja kati atakayeshinda kwa mwezi, pata ile nafasi, ushaona, ukachukua dodo, you never know. Eh bwana, ikiwa zali lako ni wewe, ni bahati yako. Kwa hiyo tufanye hivyo ndugu zangu, au kama tayari pesa unayo, njoo na advance yako ya milioni 5, tuanze process. Kazi nzima ni milioni 9 kwa Marekani, ila kwa nchi za Ulaya ni bei rahisi. Alafu nataka niwaambie kitu, sio lazima muje tu hapa Marekani nilipo mimi, hapana. Mnaweza kwenda hata Ulaya pia, sio mbaya, japokuwa nchi za Ulaya kidogo zipo slow, tofauti na Marekani au Canada. Nchi za Ulaya ziko slow, kupata kazi kidogo ni challenge fulani hivi, lakini Marekani kupata kazi kama upepo, faster tu. Kwa hiyo njooni tutengeneze visa faster faster, msepe. Mnaogopa sijui mnasema uaminifu vina vile. Jamani, mimi mnaniona nasafiri kila siku, nipo nje, sina njaa milioni 1 2, sina, niwaambie ukweli, sina hiyo njaa kabisa. Lakini haimaanishi kwamba ndo mtu usiendelee kutafuta pesa. Hapana, pesa itakayoendelea kutafuta tu. Sasa pesa haina mwisho, namba zinaga mwisho. Kwa hiyo muje tutengeneze visa niwasaidie. Leo naweza kufanya majukumu, kuna siku nitakuwa siwezi tena kufanya haya majukumu. Kwa hiyo tumieni hii opportunity sasa hivi ambayo mimi naweza kufanya majukumu, mtumie hii nafasi tufanye mambo, au sio? Alright, nawasubiria sasa jamani, watu wa visa mnicheki, na wale watu wa kutuma pesa ile 10,000 10,000 tu kwa siku, tuma kwenye namba 0710655529, jina Abdalla Omari. Au kama unataka WhatsApp ni cheki WhatsApp namba yangu ya nje hii ambayo ni anza na jumlisha 15167783253. Ni cheki WhatsApp. Kama pesa unayo milioni 9, una advance ya milioni 5 kuanza process, tuanze process, tukimbize fast fast usafiri. Kazi tunaifanya kweli kabisa. Alafu ngoja nielezee hii neighborhood. Hii neighborhood kukaa humu, haya majengo haya mnayoona. Haya majengo kukaa humu ni dola 5,000 kwa mwezi. Apartment ya vyumba viwili mnalipa dola 5,000 kwa mwezi, kila mwezi, ambao ni sawa la Tanzania ni milioni kama 12 hivi au 11. Ushaona? Ni kama milioni 11 mahesabu haraka haraka. Dola 5,000 milioni 11. Kwa hiyo kama mpo wawili mnachanga milioni ngapi hiyo? Milioni 5 na kitu, milioni 5 na kitu kila mtu. Kwa nyumba hizi, kutoka na hii neighborhood ni karibu na town, ndio maana bei ghali. Lakini kule ninapokaa mimi kidogo bei rahisi. Tunalipa dola 2,500, ni kama milioni 6 tu za kibongo. Alafu pia ni vyumba vitatu. Kwa hiyo tunachanga watu watatu, unajikuta mnalipa cheaper, maisha yanakuwa rahisi. Mnalipa tu labda milioni mbili mbili tu, which hela ina balance na kufanya kazi hapa. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Muje tufanye mambo, cheki Marekani hii yote. Marekani ni kubwa. Huu mji wangu wa NewYork ni mkubwa, mkubwa balaa. Yaani mkubwa siwezi kumaliza. Japokuwa mimi nautembea kila siku. Kila siku nautembea, mimi mwenyewe siumalizi. Nimefika maeneo karibia mengi lakini bado sijaumaliza huu mji. Sijamaliza kabisa. Jamani, tukutane next video. Nafikiri kwa leo hii ndio itakuwa video yangu ya mwisho. Kesho nitapost video zingine. Kama huja subscribe, naomba subscribe channel yangu hii.
Alafu pia pendelea kulike basi jamani, like na comment. Msipo like na kucomment na kwa sijui kama nipo na watu au sipo na watu. Nikiona mlike wala mcomment inabidi tu niache tena kuposti, niendelee na mishemishe zangu zingine. Sitawapa motisha tena. Nitaendelea na mishemishe zingine kwa sababu mimi nina biashara za kufanya, nafanya biashara pia. Mkitaka simu, mkitaka laptop mnicheki. Laptop aina ya MacBook 2, mambo ya Windows sitaki. Nicheki ukitaka laptop za MacBook yoyote. Na ukitaka simu iPhone nicheki yoyote. Hala.